Katika bonanza hilo watapata jumbe mbalimbali na taarifa mbalimbali kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024. Lengo kubwa la bonanza letu kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi na kuwahamasisha masuala ya amani, lakini pia kuelezea shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofanywa na serikali, hususan serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kupitia bonanza hili pia halmashauri itatoa taarifa mbalimbali ambazo zinaonesha namna serikali ambavyo imekuwa ikitekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo katika wilaya ya Nachingwea. Lakini pia kupitia bonanza hili, lengo jingine itakuwa ni kuhamasisha wananchi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura na kushiriki uchaguzi kama nilivyosema awali utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Kwa hiyo lengo mojawapo ni kuhamasisha wananchi kujiandikisha, kwani bila kujiandikisha hawatakuwa na sifa ya kupiga kura, hawatakuwa na sifa ya kushiriki uchaguzi. Bonanza letu litakuwa na shughuli mbalimbali. Shughuli ya kwanza ambayo tutaifanya itakuwa ni kufanya jogging, ambapo zoezi hili litaanzia katika eneo letu la maegesho ya malori, lakini tutazunguka kuelekea kwenye eneo ambapo bonanza litafanyika kupitia roundabout kule mjini, na baadaye jogging hii itaishia katika viwanja vya shule ya msingi Majengo ambapo bonanza itafanyika mahali pale. Shughuli mbalimbali tunategemea zitafanyika, michezo ya aina tofauti tofauti tutaiendesha siku hiyo, ambapo mchezo mmoja wapo utakuwa ni wa mpira wa miguu, ambao kimsingi tutakuwa na timu ambazo zitashiriki michezo hii. Lakini tutakuwa na mchezo mwingine wa kukuna nazi na michezo mingine mingi ambayo itakuwepo imeandaliwa katika eneo hilo. Yote hii ikiwa na lengo moja tu la kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha, lakini pia kufikisha jumbe mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, lakini pia kutangaza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ambayo kimsingi yanaendelea kuonekana na yanafanyika kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Kama mwenyekiti wa halmashauri ya Nachingwea, siku ya tarehe 5 mwezi wa 10, siku ya Jumamosi, kutakuwa na bonanza kubwa juu ya uhamasishaji wananchi kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza washiriki kuandikishwa, lakini pia washiriki kujitokeza kugombea, lakini pia washiriki kwenye uchaguzi ambao unaenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa halmashauri naahidi kuwa nitashiriki kwenye bonanza hiyo, lakini pia niwaombe wana Nachingwea wote, mabibi kwa mabwana waweze kushiriki kwenye bonanza hilo, vijana wote waweze kushiriki, waje waangalie bonanza hilo, kwa sababu kwanza tutakuwa na wasanii wakubwa kina Dulla Makabila pamoja na wasanii wengine. Kwa hiyo wakifika, manake watapata elimu juu ya uchaguzi, nini kinaenda kufanyika. Kwa hiyo naomba wana Nachingwea wote waweze kushiriki kwenye bonanza hilo muhimu sana. Na sisi kama wilaya tumeandaa kauli mbiu Nachingwea ya maendeleo na amani, serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Nawakaribisha katika sherehe za Bonanza linafanyika tarehe 5 mwezi wa 10 siku ya Jumamosi 2024 kuanzia saa 12. Kuna michezo mingi, tunaomba mshiriki. Nachingwea ya amani na maendeleo, serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi, nami nitashiriki vizuri.
Mimi mwenyewe nitakuwepo na pamoja tushiriki na uchaguzi wa serikali za mitaa Nachingwea ya amani na maendeleo, serikali za mitaa.